Jambo dada.
Jambo sana kaka.
Habari za saizi?
Habari za saizi hakuna watu tuna make tunasikia tunaishiwa sana na hii mlongo, hatujui kama twende wapi. Serikali ya Kongo hatujui kama inatuwazia nini. Tulikuwa tushauza tena kumanyumba wa ulibakiaka, lakini sasa unaenda tena na mai vitu tena vinakuwa kukichwa na mkubwa wa hapa maire de la ville hatujui kama natuwazia nini hivi. Tunakuwa tena ba réfugiés, tunataka tena tukufe tena na mai njo wakie tena bafanye kazi. Mulongo ilipasula pale, wangitengeneza mapema hizi nyumba ze zilibakia azingienda na mai, wanashindwa kufungula kule mai ipite fasi yake, inatubomolea tena manyumba ze zilibakia hivi. Tunaanza hangaika tena na vitu kukichwa.
Na hivi una hicho kitu kichwani, unaenda wapi?
Mi sijui kwa niko naenda, mi naangalia kwenye mai haifiki, nikale ko na watoto kama njo kwenda lala, sijui hata kwenda lala simake vitu yote vinaenda na mai. Mi sijui hata ndafaa nini saa hii. Kama wanapenda tufie mgomo tutie vitu mbarabara, njo hatujui. Kama wanapenda tuingie mbarabara tulale mbarabara na vitu vyote, njo hatujui.
Pole sana dadangu kwa haya matatizo ambayo yanatokea, kila mtu amemkumba, hata mimi pia ni mmoja wapo. Lakini jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Furaha Bisimwa, nekala mwaveni mkulima na mulongo tena natuingilia sai sai ya busubuhi.
Ulikuwa kwa saa tukio lilianza kutokea, ilikuwa mida saa ngapi?
Ilikuwa masaa moya ya busubuhi, sa mvula tu inafunga na njo tena vitu vinaharibika.
Poleni sana. Pia na mimi wacha nijipe pole kwa sababu ni moja kati ya matatizo. Asante. Jambo mama.
Jambo baba.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Vero. Manake tunateseka, tunateseka, tunateseka. Atuyue kama twende wapi na watoto, atuyue kama tufanye aema yake. Ilifika saa moja busubuhi, mai ilifika kila nyumba maveni mkulima. Hakuna nyumba yenye tuko nayo kwa saa hizi. Manake vitu yote tunasombea bimwa kumabilima, vingine vyote mamjanja zinashuka na manyumba tuko tunaona. Atuyue sasa kama tufanye aye saa hizi. Manake saa hizi maire de la ville ajikaze, angalie kwenye atatutia. Ubie kama tutarudia ku masomo, batufungulie milango ya masomo tena turudie amo na batoto juu hatuna nafasi ya kwenda hivi, tuko ba maibobo kwa hizi saa. Maki atuye kama shie tuko munini, kama shie tuko bakongomani. Ubie kama tuko Banyarwanda, batukongole baturudishe Rwanda juu shie tunasufrire sana. Na inabidi mpaka wakati shie bote tunafika wakati na vitu vinaenda na mai, hatuna hata maisha mwa maki tunajiona ubora tu basi bangituua tu, tubakie tu maiti basi batuzike. Juu manake tunasufrire sana. Hivi saa mie umoya hapa nyumba yote inatoka sai sai inaenda, niko naona na kila kitu kya mnyumba, kuna kitu niko nakyo, hii kanzo tu na butoto mwenye nililopola na basi vingine vyote mulongwe na beba. Sasa hii ni kosa ya serikali yetu, ituchimbie mai juu haitaweza kutusiporte juu itupatie maparsele tutaishi hapo. Kumbe ituchimbie mulongwe tupate gisi tutaishi na batoto, tuko na batoto wala leta kama naona haba batoto abamuhusu yeye aache basi mai babebe basi yangu yote ile.
Asante mama na pole pia. Mzee, tulikuwa tunahitaji uongee tu neno moja kuhusiana na haya mambo. Maana
Mimi ndaongea nini? Mashini inakuwa mwimbo. Mnaongea mashini zikuwe mpaka batu bakufe. Kuzuia pale inakuwa ni problem. Franga zinakuja mna meza. Mna meza. Maana pesa ndio za lazima kuzuia watu.
hapana, sio hivyo.
Eh? Tutaabudu franga kuliko watu. Watu wanalala mkanevu, wapi wapi kumulango na watoto. Sasa ndio inakuwa ni maisha.
Hapana.
Ndio maisha hiyo.
So maisha la ni wanani ambao wanapewa pesa afu wanazila.
Wakubwa wa Uvira wanameza pesa. Wanameza pesa kina bajali watu. Sasa tunaongoza uchaguzi wa kwesa tena walete mapoa eti tubachagule. Ni kukimbiza wale watu. Maana ona gisi mambo inavuruga watu.
Watu wanaona lakini hatujui nini.
Eh? Kale kama fresh kale kukafunga pale inalomba nini? Inalomba nini? Mpaka watu wakufe. Ndio mfurahi.
Hapana. Ila kuna wakati watu walisema eti kuna vitu ambavyo vilikuja ili kutengeneza hii Mulongwe iache kufanya hivi. Yaani hawakutengeneza.
Watatengeneza nini? Hii maji wanaikompare kama vile Osea. Basi ni Osea. Hii maji ni Osea.
Hapana.
Haka ni nini haka kuzingine nchi za jirani? Mbona Burundi wanaweza kutucheka? Wanaweza kutucheka? Basi haka mtoni ni nini? Kambrie watu hivi na kesho eti ni vile vile gani? Hii ni vile gani? Si ni matope hii ndio vile. Huko nachanganya watu ni vile na mwingine ni matope. Tunasirika sana. Naishia pale.
Mulongwe ndio bwana yetu. Mulongwe ndio bwana yetu. Depuis leo hatuna vile. Depuis leo hatuna vile.
Acha mama ongee.
Hivi mimi siniangalia wapi? Mimi nasema hivi, hii maisha yenye tuko amo, hata bafanye nini, Shia tutachagua tena mutu juu tuko ba maibobo, hatuna hata mwa anatushimamia mwe tutachagua. Tulikuwa nawaza tunachagua presida wa kusikia kilio na malalamiko ya wana wa Kongo, hasa Uvira ngambo ya Kasenga. Tunateseka sana, tunateseka sana kwa hatua ya mwisho. Hii avenue Mkulima na Sheng Chantier na avenue Simba na avenue Likasi banatuona sa vile ni nyama ya mpoli. Tuko ba maibobo, tunabakia ba maibobo hivi, tunabakia buchi wa nyama. Tunangwa tukongole bule butoto bwe tulibakia nao budogo na bubitu bwe tulibakia nao, tunabakia tu hivi hivi. Tunataka ende kala ukilalo. Kama banataka batakuwa natupiga ile mabunduki yabo ya moshi ya pilipili kila siku, tutekala kubalabala, tunakubali. Juu banaona shia hatuna valeur, hatuna heshima, hatuna lolote. Hivi tunataka ende kala kubalabala, njo batakuwa na kiasi kio moya moya, kusikia moya moya. Na vote yabo ikikuya, vote ikikuya, hatuna president, juu hatuna mshimamo na hatuna mwana tushimamia. Tungikuwa na mwenye anatushimamia, tungikuwa na mwana tushimamia. Bale batulichaguaka kama banajua magumu yetu, lakini banaona shie tuko ba maibobo, nyama za mpoli, na njo vile tutaishi. Tunataka ende kala ukilalo. Hivi tunabakia butupu, butupu, butupu. Jua tubakia hata na kitu mwa manyumba. Manyumba yote na telemuke ingekuwa busiku kama tena shie bote tunaenda. Lakini bahati mvule inanyesha busubuhi, njo maana tukengana toe pumuzi yote.
Asante sana. Kama unavyosikia, kila mmoja ana hasira na kila mmoja ana huzuni kuhusiana na hili jambo. Je, uko hapo tu unacheka, una enjoy maisha yako, aufikirie wenzako huku kwa wanaangamia kila siku? Tambua, fikiria ni kipi ambacho unaweza ukafanya ili kuwasaidia wenzako wa Kongomani. Mara serikali inafumbia macho, sasa inabidi tujisaidie sisi kwa sisi ambao ni Wakongomani. Tufanye jambo moja ambalo litakuwa ni la muhimu ili kujiokoa sisi wenyewe. Asante.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.